Pamoja na mafunzo mliopewa, lakini sisi kama madiwani tunaona kwamba upo umuhimu wa kuja kuongea nanyi na kuwasisitizia kwamba lengo la hii pesa kama lilivyo jina lake ni Timiza Malengo. Ameileta, ni mpango maalum ambao umeleta Mama Samia, ameuleta maalum kwa ajili ya kuwafikia wale vijana ambao wana uhitaji wa kimaisha, wale wote ambao walikuwa hawajaweza kupitiwa na TASAF lakini walikuwa wakiishi katika mazingira magumu, kwamba ilionekana kwamba ipo haja na wenyewe wapewe kitu cha kuweza kusimama na miguu yao. Na tunawazungumzia mabinti ambao wamemaliza form 4, wamemaliza darasa la 7 lakini wameshindwa kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo lengo kubwa ya hii pesa ni kutimiza malengo yako, lakini ni kuondokana na umaskini wako binafsi na umaskini wa nini? Wa familia. Kupitia ile miradi yenu tunategemea kwamba mkatulize akili, lakini pia mkaitekeleze kulingana na mradi unavyoelekeza, kwa sababu hakuna mtu aliochukua mradi wa mwenzake, si ndio? Ina maana kila ulichokileta ni kitu ambacho mnakipenda, kila ulichokileta ni kitu ambacho mnaona kwamba unaweza kukifanyia kazi. Kwa hiyo tukafanye kazi, hii hela sio ndogo kwamba mmepewa tu mkaende kuila, hapana. Inaweza kufanya jambo kulingana na mchanganuo wenu wa biashara mlivyotaka. Kwa kile ambacho mmekiandika kwenye kulingana na mchanganuo wenu, mhakikishe basi mkakitumie kama vile ambavyo inapaswa kuwa. Wale wenye vyarahani wakashone kwa bidii, lakini pia masoko sasa hivi yanaenda mbali zaidi hadi online, si ndio? Kuna biashara za mitandao. Unaweza ukaweka picha kwenye WhatsApp status yako, unaweza ukafungua page ya Facebook, yote ni katika kujitangaza. Lakini sio tu mishono, hata vyakula kwa wale watakaoenda kupika mama ntilie, si ndio? Bado una uwezo wa kujitangaza zaidi na kuweza kupata wateja wengi zaidi. Lengo ni kuondoa katika umaskini, na ndio maana ya kutimiza malengo.
Na malengo ya serikali kwamba mjikwamue kutoka hapo mlipo, mzidi kusogea mbele. Hizi mmepewa basi msiwe kwamba ndio hela za madera, maanake sisi watu wa Tanga tunaambiwa sana tunapenda sana kuvaa na kujipamba. Hembu kajikiteni kwenye biashara zenu ambazo nyinyi wenyewe mmeona ndio malengo yenu, mtafanikiwa. Hembu kafanyeni, na mtakapofanya vizuri, ina maana serikali itazidi kuongezea zaidi ya hapo. Lakini ukiharibu, ina maana huwezi tena kufikiriwa tena. Na waliona kwamba wakimpa mtoto wa kike ni rahisi kujikwamua. Na ni kweli mtoto wa kike ni hodari kwa kujikwamua. Kwa hiyo sisi mategemeo yenu kwamba hamtatuangusha.
Tunatekeleza mradi wa Timiza Malengo ambao mradi huu upo kwenye mikoa mitano ikiwemo mkoa wa Tanga. Na katika mkoa wa Tanga, mikoa hiyo ni Tanga, Morogoro, Geita, Singida na Dodoma. Na ndani ya hizo mikoa kuna baadhi ya halmashauri ambazo zinakuwa zimeshirikishwa. Na katika mkoa wa Tanga ni halmashauri ya jiji pekee ambayo ipo kwenye programu hii. Mradi una lengo gani? Mradi huu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na kupitia Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS kwa kushirikiana na shirika la AMREF Africa wanaratibu programu hii kwa sababu kutokana na takwimu za viashiria vya UKIMWI na UKIMWI ya mwaka 2016-17 zilionyesha kwamba maambukizi ya virusi vya UKIMWI yalikuwa yanapanda sana kwa kasi kubwa, ambapo katika takwimu zile zilionyesha kwamba karibia watu 72,000 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Na ukirudi katika yale maambukizi yale katika asilimia hizo, na wanatuambia asilimia 40 katika maambukizi yao mapya ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Na katika vijana hao wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 karibu watu 20,000 na 25, 26. Na katika asilimia hizo, asilimia 80 ilikuwa inawagusa mabinti ndio wanaambukizwa kwa asilimia kubwa. Sasa Tume ya Kudhibiti UKIMWI nchini kwa kushirikiana na wadau ambao ni shirika la AMREF kupitia mfuko wa dunia wa UKIMWI Global Fund waliweza kudesign mradi ambao lengo lake ilikuwa ni kuweza kuwafikia mabinti kwanza, kuwapatia ambao kwenye programu ya TASAF wanatoka haya maskini ambao ni mabinti wenye umri huo, pamoja na wale wengine ambao wanaishi katika hali hatarishi kupata maambukizi. Nia na madhumuni ni kuepukana na kujiepusha na zile tabia hatarishi ambazo zinaweza zikaweka katika kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Kwenye huu mpango wetu tuna mabinti 140 ambao wamenufaika kupata mafunzo mbalimbali ya biashara na ufunguzi wa biashara. Mafunzo ambayo wamepata ni kuandaa mpango rahisi wa biashara na namna gani wanaenda kufungua biashara zao na kusimamia. Lakini pia wamepata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uzazi pamoja na mafunzo ya ugonjwa wa UKIMWI pamoja na kupima VVU. Katika wanafunzi hawa 140, mwanafunzi mmoja ndio hakufungua account kutokana na changamoto za kifamilia, lakini bado tunaendelea kumfuatilia. Wanafunzi Mpaka sasa wameshachukua fedha siku ya Ijumaa. Wanafunzi 10 tayari biashara zao tumeshazipitia na wameanza. Wanafunzi 4 wamenunua cherehani. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye huu mpango, moja ni baadhi ya akaunti zilikuwa hazionekani kule, kwa hiyo wale ambao hazikuonekana wametakiwa kupeleka taarifa zao tena, ikiwemo utambulisho kutoka kwa mwenyekiti. Changamoto nyingine ni baadhi ya biashara kusimama, kwa sababu kuna wanafunzi hapa walikuwa wanafanya mama ntilie, lakini kutokana na huu mfungo wa Ramadhani wamebidi wasimame, wataendelea pale ambapo mfungo utaisha.
Lakini pia naomba niseme kwamba tuwaahidi tutafanyia kazi biashara zetu tulizounda, hatutawaangusha.